Mimi ningekuwa kiongozi mkuu wa hizi club mwenye mamlaka, ningesema Simba na Yanga tunaweka stand hii ya mapato. Tunaumizwa hata katika hii issue ya gate collection ya ambayo TFF umetuwekea. Hili sio fair. Simba na Yanga zina collect mapato mengi kwenye mchezo. Leo Simba ikienda mikoani haipati single cent.
Yeah.
Yanga haipati single cent.
Yeah.
Hawa ndio wanaoleta watu kule, wale washabiki wa Shinyanga, wa Mwanza, Mbeya wanaenda kufuata Simba au Yanga. Why kusiwe na mgawanyo wa mapato? Angalau sisi tukienda mikoani tupate 30%. Hili haliwezi kusimama kama Simba na Yanga haziwezi kuungana. Kazi yetu kupigana, kazi yetu kubishana, kazi yetu kutafuta marefali wako wapi.
Haji,
Nakumbuka, sorry,
Damn.
Haji, kulikuwa kuna huo mfumo.
Haji, sorry, nakumbuka mechi ya Simba na Gwambina imechezwa kama leo, mashabiki waliojaa pale. Chukua siku mbili zinazofuata, Gwambina akacheza mechi pale na Mwadui, kuna watu sijui 8, 9.
Na Mwadui. Yes. Walikuwa watu 8, yes.
2 days later, 3 days later, na unaangalia hiyo fluctuation jinsi ilivyo.
Yes. Ala, yani Simba na Yanga zikienda mikoani zinaanza kupokewa airport.
Amazing.
Hizi ni timu za watu.
Haji, lakini kulikuwa kuna huo utaratibu kwamba timu zinagawana mapato, mwisho wa siku zikaja zikabadilishwa. Nini ambacho kilitokea kwani hapo?
Hakuna chochote kilichotokea, ni kwamba vilabu vya mikoani viliungana na vikaleta msimamo wa pamoja, kwa sababu wanajua wao mapato mengi yako kwao mikoani, lakini zikija Simba na Yanga wakicheza wenyewe kwa wenyewe wanapata shilingi 500, 500, 450, 1500 mpaka ziende Simba au Yanga.
Yeah.
Sasa viliungana na si Simba na Yanga kwa sababu hatuna unajua Simba na Yanga kwa ukubwa wake zinatakiwa kabla ya season club zile kubwa zinakaa zinakuja na stand ya pamoja kwenye hiki hiki hiki.
Muungano.
Ndio mimi ninavyofahamu Barcelona, Madrid wanafanya hivyo, Uingereza wanafanya hivyo, German wanafanya hivyo, na nchi zote kubwa, Ahli na Zamalek.
Yeah.
Hakuna watu mahasimu kwenye mpira, club hasimu kama mnavyopenda kuwaita waandishi wa kisasa kama Zamalek na Al Ahly, lakini when it comes kwenye revenue, kwenye faida zao wanakaa pamoja.
Hamkupata nafasi ya kujadili kabla?
Hatukai kwa sababu gani? Simba na Yanga bahati mbaya sana, badala ya kushughulikia maendeleo ya club zetu tunashughulikia maendeleo ya kudeal na waamuzi na
Fact. Fact.
Sawa sawa.
Sports Arena.